Usichokijua kwa Maina sasa hivi ni Maina ni mke wa mtu, na isitoshe mume wake akijua itakuja kukuletea matatizo, tena matatizo makubwa. Naomba Shazli usikilize hisia zangu.
Haijalishi Maina ni mke wa mtu, haijalishi Maina ni mke wa ng'ombe, haijalishi Maina ni kitu chochote kile, ila ninachojua Maina nampenda na yeye ananipenda sana, isipokuwa ni nyakati. Sawa, na siwezi kumwacha. Nataka nikupe angalizo ama nikupe ushauri, katafute mwanaume wa taipu yako ambaye mtaendana, atakusikiliza, ataheshimu maamuzi yako. Sio mimi Doli, ni mimi nitakutesa tu, sikupendi.
Shazli, nakupenda. Mi nimekubaliana na hali zote za umaskini, za shida na raha. Mi nipo tayari kuwa na wewe kwa lolote lile.
Asante sana. Kama maskini ni wa kwangu, kama sijui nini ni cha kwangu, utajiri ni wa kwangu. Tafuta mwanaume sahihi ambaye anaweza akasikiliza shida zako, anaweza akakuhendo, asiyekutesa, ila mimi nitakutesa. Kiufupi, sikuhitaji. Fanya mambo yako.
Shazli, nakupenda.
Kweli mapenzi yanaweza sababisha yule unampenda ukamchukia, unamchukia ukumzimia. Yani mapenzi mabaya, mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Ila usichoke, kesho yako ipo, pambana. Ila usichoke, omba Mungu siku na mchana, maana yeye ndo mpangaji wa yote, ndo mpangaji wa yote. Mapenzi yanatesa yule unampenda ukaja kumchukia, yani mapenzi yanauma kweli, mapenzi yanatesa.
Na nimpigie simu kwanza Babu Ali huyu ili aje nyumbani kwanza, maana tatizo. Halo Babu Ali. Mwenyekiti, mwenyekiti. Nakuhitaji uje nyumbani, nina mazungumzo nawe makali sana. Hmm? We. Nakuhitaji ufike nyumbani haraka sana. Fanya hivyo basi. Ah, nashukuru. Halo. Unakuja? Sawa sawa. Fanya haraka basi. Hmm? We. Halo. Halo. Ah, asante asante. Asante sana. Haya matatizo mengine haya yana ulazimu mwenyekiti ufanye kila jitihada ili afike nyumbani tumalize, maana hii shida. Hmm? Tayari sasa hapa. Ah, Allah. Babu Ali, kwanza nashukuru sana kuitika wito wangu.
Ndio.
Maana mkubwa anapokuita alafu ukakubali wito, basi lazima kwanza uzingatie kwamba wito huu wa namna gani.
Ndio.
Kama mwenyekiti, mimi nashukuru sana kuitikia wito huu.
Sawa.
Babu Ali, mimi nina jambo la kukuzungumzia hili moja, kwamba mwambie mdogo wako aachane na tabia ya kumfuatilia mwanamke wa mtu.
Ndio. Moja.
Mdogo wako anamfuatilia sana mwanamke wa mtu. Babu Ali, unajua vyema mwanamke wa mtu uchungu wake ulivyo.
Ndio. Ni kweli.
Unamlisha kila kitu, unamtolea gharama, alafu sasa kuja kufuatiliwa tu na mtu mwingine, hmm? Wewe ala, haipendezi, haipendezi kabisa Babu Ali.
Lakini sema kwanza shukrani sana kwa kuniita na kunieleza hili, na pia huyu mtu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo wa subira kama huu aliofanya, kwa sababu huyu ndugu yangu mpaka juzi kati hapo alitaka kujinyonga.
Amina.
Yaani Mungu tu ndio imekuwa kama bahati, nimkuta na kamba sijui sasa kitu gani, lakini mimi niseme nitazungumza naye, siwezekana aache kumfatafata mke wa mtu.
Babu Ali, ondoa shaka, Mimi ni